Luka 2:1-7.
Luke chapter 2, verses 1 through 7. Now in those days a decree went out from Caesar Augustus that a census be taken of all the inhabited earth.
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
This was the first census taken while Quirinius was governor of Syria.
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa mtawala wa Shamu.
And everyone was on his way to register for the census, each to his own city.
Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao.
Joseph also went up from Galilee, from the city of Nazareth to Judea, to the city of David, which is called Bethlehem, because he was of the house and family of David, in order to register along with Mary, who was engaged to him and who was with child.
Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Yudea mpaka katika mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa ukoo wa jamaa ya Daudi, ili yaandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba.
While they were there, the days were completed for her to give birth.
Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia.
And she gave birth to her firstborn son, and she wrapped him in clothes and laid him in a manger, because there was no room for them in the inn.
Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Ndugu zanguni katika Kristo na watazamaji,
Dear brothers and sisters in Christ and viewing audiences, this is the 10th session of the Message of the Cross.
hiki ni kipindi cha 10 katika mafundisho ya ujumbe wa msalaba, na nitawaelezea sababu gani Yesu alilazwa horini.
And I will explain to you about the reason why Jesus was laid in a manger. The Lord died to redeem the sinners from their sins and opened the way of salvation for us by resurrecting on the third day and breaking the authority of death.
Bwana wetu alikufa aweze kukomboa wenye dhambi kutokana na dhambi, afungue njia ya wokovu kwetu kwa kufufuka siku ya tatu na kuvunja mamlaka ya mauti.
He moved us from darkness to light, led us from the authority of the devil to the side of God, and guided us from hell to the kingdom of heaven.
Alituondoa kutoka gizani mpaka nuru, akatutoa kwenye mamlaka ya Ibilisi mpaka upande wa Mungu, akatuongoza kutoka jehanamu mpaka ufalme wa mbinguni. Na mpaka alipotimiza wokovu, maisha yake yote Yesu iliweza kutimizwa katika toleo la Mungu kulingana na sheria za ulimwengu wa kiroho.
Until he accomplished salvation, the whole life of Jesus was fulfilled by the providence of God according to strict rules of the spiritual realm. He was killed for the sinners and was hung on a tree to redeem the sinners from the curse.
Aliuawa kwa ajili ya wenye dhambi, akaangikwa mtini, ndio kwamba akomboe wenye dhambi kutokana na laana, na akamwaga damu yake kwa sababu msamaha unapatikana tu kupitia umwagikaji wa damu.
And he shed his blood because there is forgiveness only by the shedding of blood. Moreover, from Jesus coming to this earth until his crucifixion, God's providence is embedded in each process.
Zaidi, kuanzia Yesu kuja duniani mpaka kusulubishwa kwake, kusudi la Mungu imebebwa katika kila hatua. Yesu alizaliwa kwenye zizi la wanyama, akalazwa horini na akaishi maisha ya umaskini.
Jesus was born in a stable meant for an animal, was laid in a manger, and lived a poor life. When he was crucified, he was whipped all over his body, wore a crown of thorns on his head, and was nailed through his hands and feet.
Wakati aliposulubishwa, alipigwa mwili wote, akavishwa taji ya miiba kichwani mwake na akapigwa misumari kwenye miguu na mikono.
He was hung on the cross naked.
Aliangikwa msalabani akiwa uchi.
The garment he was wearing was divided into four pieces by the Roman soldiers, and his tunic was taken by one soldier by casting lots.
Mavazi aliyokuwa amevaa yaligawanyishwa vipande vinne na maaskari wa Warumi, na kanzu yake ilichukuliwa na askari mmoja kwa kupigia kura.
Also, he shed all his water and blood, being pierced in his side by a Roman soldier.
Vile vile alimwaga damu yake na maji yake yote kwa kuchomwa ubavuni kwa mkuki na askari mmoja wa Warumi.
God's providence is contained in each of these processes, and it is God's grace and favor and the providence to bless us.
Kusudi la Mungu imebebwa katika kila hatua hizi, nayo ni neema na kibali cha Mungu, na tena ni toleo la Mungu la kutubariki.
When we take the blessings with faith contained in His providence, we can enjoy those blessings in our lives.
Tunapochukua baraka kwa imani ambazo ziko katika kusudi la Mungu, tutaweza kufurahia baraka maishani mwetu.
From today, I will explain the blessings God has given us through Jesus.
Kuanzia leo nitawaelezea baraka ambazo Mungu anataka kutupa kupitia Yesu.
I hope you will clearly understand the love of God the Father, who has given His one and only Son, and the love of the Lord, who sacrificed His everything for the sinners.
Natumai utaelewa vizuri upendo wa Mungu Baba aliyemtoa mwana wake wa kipekee, na tena uelewe upendo wa Bwana wetu ambaye alijitoa sana kwa ajili ya wenye dhambi.
I pray in the name of the Lord that you will receive all the blessings that God wants to give us through the name of Jesus Christ and give glory to God from the depth of your heart.
Naomba katika jina la Bwana wetu ya kwamba mutapokea baraka zote ambazo Mungu anataka kuwapa kupitia jina la Yesu Kristo, na kisha mumtukuze Mungu kutoka kwa kilindi cha mioyo yenu.
Dear brothers and sisters in Christ, viewing audiences, today's scripture talks about the birth of Jesus.
Ndugu zanguni katika Kristo na watazamaji, andiko la leo linatuelezea kuhusu kuzaliwa kwa Yesu.
The Virgin Mary, who bore Jesus by the power of the Holy Spirit, went to Bethlehem with her husband Joseph.
Bikira Mariamu aliyemzaa Yesu kwa nguvu za Roho Mtakatifu alielekea Bethlehemu pamoja na mumewe Yusufu.
At that time, all lodging in Bethlehem was full of people and there was no more room.
Wakati huo pahali pote pa kulala kule Bethlehemu kulijaa watu na hakukupatikana nafasi.
But Mary gave birth in a stable of an inn.
Kwa hivyo Mariamu alizaa zizini ndani ya nyumba ya wageni.
Because there was no place to lay Jesus was wrapped in swaddling, he was laid in a manger, which is a vessel that contains the feed for animals.
Kwa sababu walikosa pahali pa kumlaza Yesu aliyevikwa nguo za kitoto, alilazwa horini, ambayo ni chombo cha kutia chakula cha wanyama.
Kawaida watoto wanazaliwa kwenye sehemu yenye starehe na kulazwa kwenye kitanda kizuri.
Babies are born in a cozy room and laid on a comfortable bed. When we had no beds long ago, we placed thick blankets and laid newborn babies.
Wakati hatukuwa na vitanda kitambo, tulikuwa tunatandika blanketi nzito na kulaza watoto wachanga.
But why was Jesus, the one and only Son of God the Almighty, born in a stable and laid in a manger?
Lakini mbona Yesu, mwana wa kipekee wa Mungu Mwenyezi, akazaliwa zizini akalazwa horini?
This is also God's providence to bless us.
Hii ni toleo la Mungu la kutubariki sisi.
Ecclesiastes 3:18 says, I also thought, as for man, God tests them so that they may see that they are like the animals.
Mhubiri 3:18 nasema, nikasema moyoni mwangu, ni kwa sababu ya wanadamu ili Mungu awajaribu nao waone ya kuwa wao wenyewe wafanana na wanyama.
When God tested man, they were no different than animals.
Mungu alipojaribu binadamu, hakupata tofauti na wanyama. Kwa kusikia hii, wengine wanaweza wazia, mbona binadamu afanane na wanyama?
Upon hearing this, some might wonder, why is it that men are like animals? But if you think about the evilness of man, it is often worse than animals.
Lakini ukafikiria uovu wa binadamu, mara kwa mara unakuwa zaidi ya wanyama. Hata wanyama wanaowinda wanyama wengine kama simba na chui hawaui wanyama wengine ovyo ovyo, pengine tu kama wako na njaa ama maisha yao iko hatarini.
The predators like lions or leopards do not usually kill other animals unnecessarily unless they are hungry or their life is threatened. Also, even among the animals, there are some that do not change their mates for their entire life and will sacrifice themselves for their young.
Na tena kati ya wanyama kuna wale ambao hawabadilishi wachumba wao wa kike au kiume kwa maisha yao yote, na wanabaki kujitoa sana kusaidia watoto wao.
The dogs in your houses are faithful to their masters, and they too will sacrifice their lives for their masters sometimes.
Ukawazia mbwa nyumbani anakuwa mwaminifu kwa bwana wake, na hata wakati mwingine kujitoa maisha yao kusaidia bwana wao.
I hardly heard a dog betraying its master.
Nadra sana nishaisikia mbwa akisaliti bwana wake.
But we men, the Lord of all creatures, betray other people so many times.
Lakini sisi binadamu ambao ndio bwana wa viumbe vyote tunasalitiana sana sana mara mingi.
But how about man, the Lord of all creatures?
Lakini je, kuhusu binadamu, bwana wa viumbe vyote?
They engage in wars to fulfill their desires.
Wanapigana vita kila wakati kujaza mahitaji yao, wanaua wanawake, watoto na watu wagonjwa ovyo ovyo.
They kill women, children, or sick people indiscriminately.
Na ni vigumu sana kupata upendo wa kweli hata kati ya family ama ujirani.
It is difficult to find true love even among the families and neighbors. The divorce rate is constantly on the rise, and they fight, sue, or even kill between parents, children, and among brothers or sisters.
Kiwango cha talaka kinaongezeka kila wakati, na watu wanapigana, wanashtakiana, hata wanaua wazazi, watoto, hata mandugu zao.
If it is not beneficial for themselves, they betray their parents, teachers, or even old friends.
Na kama hawajapata faida kwao, wanasaliti wazazi, walimu, hata marafiki zao.
Often we find people who return good with evil.
Na mara mingi tunapata watu ambao wanalipisha wema kwa uovu. Watu wananunua na kuuza watu wengine, na wakati mwingine hata kuuza watoto wao wenyewe.
People buy and sell other people, and sometimes they even sell their own children. Even young students form gangs and do things that we cannot even mention.
Hata kati ya wanafunzi wanatengeneza genge za majambazi na kutenda mambo ambayo hatuwezi wazia.
In the news every day, we hear so many miserable things that are not even imaginable.
Katika habari za kila siku tunasikia mambo mengi ambayo hatuwezi kutafakari. Kwa kuona mambo haya yote, hatuwezi kusema ya kwamba binadamu ako afadhali ya wanyama.
Seeing all these things, we cannot say men are better than animals. Originally, God made man in his good and holy image.
Mwanzoni binadamu Mungu alimuumba kwa mfano wa Mungu mtakatifu na mwema.
But after Adam's fall, man became sinners, and they lost the good image of God.
Lakini baada ya kuanguka kwa Adamu, binadamu akawa mwenye dhambi, akapoteza mfano mzuri wa Mungu na roho zao zikafa, na wakaanza kuishi kwa nafsi na mwili pekee.
Their spirit died, and they came to live only with soul and body, so they became like animals that have only soul and body.
Wakawa kama wanyama ambao wako na nafsi na mwili pekee.
As their hearts were stained with more and more sins, following their lust and desires, they came to commit so many kinds of sins.
Na kama vile mioyo yao ilijazwa na uovu zaidi na zaidi, wakifuata tamaa zao na haja zao, walianza kutenda aina mingi ya dhambi. Sasa inawezekanaje binadamu aina hii ambaye alifanyika kama mnyama aingie katika ufalme mtakatifu wa mbinguni?
How can a man like this, who became just like animals, enter into the holy kingdom of heaven? They can go into the heavenly kingdom only when they recover the duty of man and become God's children.
Wataweza kuingia ufalme wa mbinguni kama tu watarejesha nafasi ama wajibu wao kama binadamu, wafanyike watoto wa Mungu.
The reason why Jesus came to this earth and was laid in a manger was to redeem and save the mankind who were no different than animals.
Sababu ya Yesu kuja duniani na kulazwa horini ilikuwa ni kutukomboa ama kuokoa binadamu ambaye hakuwa na tofauti yote na wanyama.
John chapter 6 verse 51 says, I am the living bread that came down from heaven.
Yohana 6:51 inasema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
If anyone eats of this bread, he will live forever.
Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
This bread is my flesh, which I will give for the life of the world. Man eating the bread that came down from heaven means keeping the word of God in their heart.
Binadamu kula mkate utokao juu mbinguni inamaanisha kutunza neno la Mungu mioyoni mwetu.
The Word came to earth in flesh.
Neno lilikuja duniani kwa mwili.
Just as our body can live only with food, our spirit can also live only with spiritual food.
Kama vile tu mwili unahitaji chakula ndio kwamba iishi, roho zetu pia zinaweza kuishi tu kwa chakula cha kiroho.
According to how well you digest spiritual food and accomplish it, you can go into spirit and the whole spirit for your soul to be prosperous.
Kulingana na jinsi gani tunameng'enya chakula cha kiroho na kukitimiza, tutaweza kuingia ngazi ya roho na roho kamili, na nafsi yetu itaweza kufanikiwa.
As your soul is prosperous, everything goes well with you and you are healthy.
Kama vile nafsi yetu inafanikiwa, tutafanikiwa kwa mambo yote na tutakuwa na afya.
Jesus is the Word who came to this earth in flesh.
Yesu ndiyo neno ambaye alikuja duniani kwa mwili.
Jesus, who is the Word, came to this earth and became the food of life for mankind who are like animals.
Yesu ambaye ndiyo neno alikuja duniani akafanyika chakula cha maisha kwa binadamu ambao hawakuwa na tofauti yote na wanyama.
Mankind could now recover their duty and the lost image of God.
Binadamu wanaweza sasa kurejesha wajibu wao na hata mfano wa Mungu waliopoteza.
Jesus was laid in a manger to let us realize this fact.
Yesu alilazwa horini ndio kwamba tutambue ukweli huu.
Dear brothers and sisters in Christ, then how can we get away from an animal-like life and gain true life?
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, na sasa tutajitoa aje kutoka kwenye maisha hii ya wanyama tuingie katika maisha ya kweli ya ubinadamu?
What is the way for us to do our duty and live as a man?
Na ni njia gani kwetu sisi ya kurejesha wajibu wetu na kuishi kama binadamu? Mhubiri 12:13 inasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa, mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Ecclesiastes chapter 12, verse 13 says, Now all has been heard. Here is the conclusion of the matter. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. It is said, the whole duty of man is to fear God and keep His commandments.
Imesemwa jukumu nzima wajibu la binadamu ni kumcha Mungu na kutii amri zake.
Proverbs chapter 8 verse 13 says, To fear the Lord is to hate evil.
Mithali 8:13 inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
To keep God's commandments is to keep the commands recorded in the Bible, the Word of God.
Ndio kwamba tutunze amri za Mungu ni kutunza amri ambazo zimenakiliwa kwenye Biblia, neno la Mungu.
There are so many commands such as be joyful always, pray continually, give thanks in all circumstances, do not envy, do not hate, do not get drunk, keep the Sabbath, keep your vows, avoid all kinds of evil, and cast off argument.
Na kuna amri mingi tumepewa kama vile furahi kila wakati, omba bila kukoma, shukuru hali zozote, usiwe mtu wa wivu, usichukie mtu, usiwe mlevi, tunza sabato, tunza nadhiri zako, na hata epukana na kila aina ya uovu na ondoa ubishi.
We should not do what the Bible tells us not to do, and do what it tells us to do, keep what it tells us to keep, and cast off what it tells us to cast off.
Haifai tufanye mambo ambayo Biblia imetukana tusifanye. Yafaa tufanye ambayo imetuambia tufanye, tutunze ambayo imetuambia tutunze, na tuondoe ambayo imetuambia tuondoe.
To keep the commands in the Bible like this is to keep God's commandments.
Kutunza amri ndani ya Biblia hivi ndio kutunza amri za Mungu.
But there are many people who confess with their lips, I believe in God, I fear God, but they do not keep God's commands.
Lakini kuna watu wengi ambao wanakiri kimdomo na muamini Mungu na mcha Mungu, lakini hawatunzi amri za Mungu.
There are also people who teach God's words, but they themselves do not keep God's words.
Na kuna watu wengine pia ambao wanafunza neno la Mungu lakini wao wenyewe hawatunzi maneno ya Mungu. Na bado kuna wengine ambao wanasema tutaweza kutunza aje amri hizi mingi za Mungu?
There are still other people who say, how can we keep so many commands? It is too hard to be a Christian when they hear they should practice the words of the Bible.
Ni vigumu sana kuwa Mkristo wanaposikia kwamba wanafaa kutii maneno ya Biblia.
But God does not give us those commands to give us hard time.
Lakini Mungu hajatupa amri hizo ndio kwamba iwe ni mzigo ama ugumu kwetu.
You may think it is hard, but while you are a new believer, it might be hard, but as you come into spirit, it is not hard.
Unaweza wazia kwamba ni gumu, lakini pengine kama uko mgeni umeokoka juzi juzi, inaweza kuwa ngumu kweli, lakini unapozidi kuingia ngazi ya roho utaona si ngumu.
Also, those who have come into spirit do not feel it is hard at all, but rather they are happy.
Na hata tena ambao wameingia ngazi ya roho hawatahisi ugumu wowote hata. Badala yake watafurahia.
If you cast off evil and come into goodness, it is very easy to keep all God's commands.
Ukaondoa uovu na uingie katika wema, itakuwa ni rahisi sana kutunza amri zote za Mungu. Hata kati ya wazazi hapa duniani wanaagiza mambo mengi kwa watoto wao.
Even the parents in the world ask many things of their children.
Wanaweza sema soma kwa bidii, kula lishe bora, kuwa mpole, ujitunze katika usafi.
Study well, eat a balanced diet, be polite, keep yourself clean. Are these things to give a hard time to the children?
Na mambo haya, je, ni kuwapa watoto hali ngumu kweli? Bila shaka sivyo.
Of course not. Parents ask these things for the benefit of their children.
Wazazi wanauliza mambo haya ndio kwamba iwafaidi watoto. Na kwa sababu tu unapenda watoto wako, hauwezi kuwaambia mambo fulani ukiwaambia ati kusoma ni ngumu, unaweza cheza cheza tu.
Only because you love your children, you cannot teach them saying things like, studying is difficult, so just play around. It is burdensome to clean the house, to just be dirty.
Ni vigumu sana ya kuchosha kusafisha nyumba, acha tu iwe chafu.
You cannot say for convenience's sake.
Huwezi kuwatafutia starehe hivyo.
You don't have to take shower every day, do it once in a couple of days.
Ati si lazima uoge kila siku, unaweza oga tu siku chache, osha tu miguu na mikono leo.
You can just wash your hands and feet once a day.
Kwa sababu unapenda watoto wako, utawaambia uwe mwangalifu barabarani, tazama pande zote kushoto na kulia, na utunze hata mataa ya barabara.
Because you love your children, you say, watch out for the traffic. Look left and right and keep the traffic signals. Isn't this love of the parents?
Na si hiyo ndio upendo wa mzazi?
If you truly love your children, you should teach them to do the duty of man.
Kama kweli unapenda watoto wako, utawafunza wawajibike kama binadamu. Mungu Baba yetu pia ametuamrisha tufanye mambo fulani ambayo yafaa tufanye kama binadamu.
Our God the Father also commands us to do the things that we should obviously do as men.
Na ambacho Mungu ametuamrisha tufanye inatuzuia tusipate majaribio na tusiangukie jehanamu.
What God commands us not to do is necessary for us not to have trials and tests and not to fall into hell. What He tells us to do is needed for us to receive blessings and answers, and finally go to the kingdom of heaven.
Ambacho anatuambia tufanye inahitajika kwetu ndio kwamba tupokee baraka na majibu na hatimaye tuingie katika ufalme wa mbinguni.
He tells us not to do or cast off certain things so that we will not fall into hell.
Anatuambia kwamba tusitende ama tuepukane na mambo fulani ndio kwamba tusiangukie jehanamu. Na anatuambia tufanye ama tutunze mambo fulani ndio kwamba tuweze kuingia katika ufalme wa mbinguni.
He tells us to do and keep certain things so that we will enter heavenly kingdom. He is telling us to recover the lost image of the Father.
Anatuambia turejeshe mfano wa Mungu ambao tulipoteza. Na hivyo ndivyo tutaweza kupokea baraka na utajiri na afya na baraka zinginezo.
This way, we can also receive blessings or wealth and health and other blessings.
Na hata watoto wako watatii maneno yako kama tu wanakupenda na kukuamini wewe.
Even your children obey your words if they love and trust you.
Vile vile, kama unapenda Mungu ambaye ametupa upendo huu mkubwa na Bwana wetu ambaye alijitoa kusulubishwa kwa ajili yetu, hautaona vigumu kutii neno la Mungu.
In the same way, if you love God, who has given us such great love, and the Lord who was crucified for us, then it is not difficult for us to obey God's words. I hope you will realize the providence in the Son of God being born in a shabby stable and laid in a manger.
Natumai utatambua toleo hili katika mwana wa Mungu kwa kuzaliwa kwenye zizi iliyochakaa na kulazwa horini. Na kwa njia hiyo, natumai utamcha Mungu kwa kilindi cha moyo wako na utarejesha mfano wa Mungu ambao ulipoteza kabisa.
This way, I hope you will fear God from the depth of your heart and recover the lost image of God completely. Dear brothers and sisters in Christ, Jesus is the King of Kings and the Lord of Lords, and is the one with God the Creator.
Ndugu zanguni katika Kristo, Yesu ndiye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, na ako pamoja na Mungu Muumba. Yohana 1:3 inasema, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
John chapter 1 verse 3 says, Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. And John chapter 3 verse 35 says, The Father loves the Son and has placed everything in his hands.
Yohana 3:35 inasema, Baba amempenda mwana naye amempa vyote mkononi mwake. Vivyo hivyo, Yesu ambaye ndiyo Bwana wa mambo yote, alikuja kwenye dunia hii yenye umaskini, akazaliwa kwenye zizi ya wanyama ngazi ya chini, akaacha utukufu wote wa ufalme wa mbinguni ambao alikuwa nao.
Likewise, Jesus, who is the master of all things, came to this wretched earth and was born in a lowly stable of an animal, leaving behind all the glory of the heavenly kingdom. Not only when he was born, but throughout his whole life, he lived a life in poverty.
Na si tu wakati alizaliwa, hata katika maisha yake yote aliishi maisha ya umaskini.
We have some rented house or other houses, but he did not even have a rented house.
Sisi tuko na nyumba za kukodisha ama nyumba zingine zetu, lakini yeye hakuwa hata na nyumba ya kukodisha. Kama vile Mathayo 8:20 inavyosema, Yesu akawaambia, mbweha wana pango na ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pahali pa kulaza kichwa chake.
As said in Matthew chapter 8 verse 20, foxes have holes and birds of the air have nests, but the Son of Man has no place to lay his head. He moved around here and there without any permanent home to preach the gospel and heal the sick.
Alikuwa anatembea hapa na pale bila makao ya kudumu, akihubiri Injili na kuponya wagonjwa. Wakati mwingine alikuwa na kiu ama njaa ama kuchoka, lakini aliendelea kuhubiri Injili bila kupumzika.
Sometimes he was thirsty, hungry, or tired, but he preached the word without resting. It is not that he did not have the ability to lead a rich life.
Na si kwamba hakuwa na uwezo wa kuishi maisha ya utajiri. Yesu mwenyewe ndiye alibadilisha maji yakawa divai, akatenda muujiza wa kulisha watu zaidi ya 5,000 kwa mikate 5 na samaki wawili peke yake, na hata vikapu 12 vikabaki.
Jesus made wine out of water and performed a miracle to feed more than 5,000 people with only 5 loaves and 2 fish, then taking up 12 baskets of what remained.
Na tena alipoamrisha, Petro alishika samaki akapata sarafu ama fedha kwenye mdomo wa samaki.
Also, as he commanded, when Peter caught a fish, a coin was in the mouth of the fish. If he used his power for himself, he could have led more than a rich life.
Kama angetumia nguvu zake mwenyewe, Yesu angeishi maisha ya utajiri zaidi. Lakini mbona akachagua kuishi maisha ya umaskini hivi?
But what is the reason that he led a poor life?
Wakorintho wa pili 8:9 inasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
2 Corinthians chapter 8 verse 9 says, For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, so that you through his poverty might become rich. The rich Jesus suffered poverty to give us the blessings of riches.
Huyu Yesu aliyekuwa tajiri aliteseka umaskini ndio kwamba tupewe baraka ya utajiri.
Man did not have poverty from the beginning.
Binadamu hakuwa na umaskini kuanzia mwanzo. Wakati walikuwa katika bustani ya Eden, kila kitu kilikuwa kwa wingi, na hata ardhi iliweza kutoa matunda na wakakula tu kwenye miti.
When they were in the Garden of Eden, everything was abundant, and the ground produced rich fruits, so they could just eat from the trees. But after Adam's fall, Everything was cursed along with man, and the earth began to produce thorns and thistles, so that man could gain food by toil and sweat of their brow.
Lakini baada ya Adam kutenda dhambi, Kila kitu kililaaniwa ikiwemo binadamu, na nchi ikaanza kutoa miiba na michongoma, ndio kwamba binadamu apate chakula kwa bidii na jasho lake.
The reason why mankind came to suffer from poverty is the curse that fell on them due to Adam's sin.
Sababu binadamu alifika kuteseka umaskini hivi ni kutokana na laana ambayo ilishuka kutokana na dhambi ya Adam.
Of course, being poor itself is not a sin, but it is still a part of the curse that fell on us due to Adam's sin.
Bila shaka kuwa maskini yenyewe si ati ni dhambi, lakini ni sehemu fulani ya laana iliyoangukia watu kutokana na dhambi ya Adamu. Kwa hivyo ndio kwamba Yesu akomboe binadamu kutokana na umaskini, aliishi umaskini ye mwenyewe, ndio kwamba sisi tuishi maisha ya utajiri.
Therefore, Jesus redeemed man from their poverty by living in poverty himself, so that we would live in richness.
Na kwa sababu umaskini si dhambi, Bwana wetu hakuhitaji kumwaga damu yake ndio kwamba tukomboe kutokana na umaskini.
Since poverty is not sin, our Lord did not have to shed his blood to redeem us from it. Instead, our Lord was born and lived a life in poverty to redeem us from poverty.
Badala yake alizaliwa na akaishi maisha ya umaskini ndio kwamba tukomboe na umaskini.
But if it's sin, there must be shedding of blood.
Lakini kama ingekuwa ni dhambi, lazima angemwaga damu juu yake.
The wages of sin is death, and only by blood sins can be forgiven.
Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa damu tu ndipo dhambi inaweza kusamehewa.
That is why our Lord, who had neither original sin nor self-committed sins, shed his precious blood.
Ndio maana Bwana wetu ambaye hakuwa na dhambi asili ama dhambi ya kutenda mwenyewe, alimwaga damu yake dhamana.
He wore the crown of thorns to forgive us of our sins committed in thoughts.
Alivaa taji ya miiba atusamee dhambi zetu tunazotenda kwa fikra.
He was nailed through hands and feet, was naked, and was whipped all of his body, and also shed all his water and blood by being pierced in his side to forgive us of all our sins.
Alipigwa msumari miguuni na mikononi, akawa uchi, akapigwa mwili wote, na kisha akamwaga damu yake na maji yote kwa kuchomwa ubavuni mwake kwa mkuki. Yote haya ni kwa ajili ya kutusamee dhambi zetu.
Dear brothers and sisters in Christ, but some people say it is not right to ask God for material blessings.
Ndugu zanguni katika Kristo, lakini kuna watu wengine ambao wanasema si vizuri kumwomba Mungu baraka za kifedha, lakini ndani ya Biblia kuna ahadi mingi ya kwamba Mungu atatubariki tuwe matajiri.
But in the Bible, there are many promises that God will make us rich.
Na tena watu ambao wanamcha Mungu na wanatii maneno yake kama vile Abrahamu baba wa imani, Isaka, Yakobo, Yusufu na Danieli waliishi maisha kubarikiwa, maisha kubarikiwa sana.
Also, those who feared God and obeyed his words, such as Abraham, the patriarch of faith, Isaac, Jacob, Joseph, and Daniel, led abundant and blessed lives. We should also be able to enjoy the blessing of richness by the grace of the Lord who has redeemed us from poverty.
Yafaa pia tuwe na uwezo wa kufurahia baraka hizi za utajiri katika neema ya Bwana ambaye alitukomboa kutokana na umaskini.
We can give glory to God when we are rich enough.
Tunaweza kumtukuza Bwana Mungu kama uko tajiri.
If we say being poor, if you believe in Jesus Christ, you will receive blessings, then what will the listener say?
Ukasema uko maskini na uambie mtu mwamini Yesu Kristo na utabarikiwa, atakwambia nini yule?
He would say, you receive blessings first.
We pokea baraka kwanza. Ama uambie mtu we uko mgonjwa, unamwambia utaponywa ukimkubali Bwana, atakwambia aje?
If you say being sick, you will be healed when you accept the Lord, they will say, you can be healed first.
We ponywa kwanza. Na hivi hautamtukuza Bwana Mungu.
You cannot give glory to God.
Bila shaka haifai tuombe kwa kujaza haja zetu, lakini kwa kuweza tu kutukuza Mungu.
Of course, we should not ask for our own desires, but only the glory of God. James chapter 4 verses 2 to 3 says, you do not have because you do not ask God.
Yakobo 4:2-3 inasema hamuna kwa sababu hamuombi Mungu, hata mnapomuomba wala hampati kwa sababu mnaomba vibaya, ili muvitumie kwa tamaa zenu.
When you ask, you do not receive because you ask with wrong motives, that you may spend what you get on your pleasures. You ask with wrong motives for your desires.
Mnaomba kwa nia mbaya kujaza haja zenu.
God does not give to his children because they ask to fulfill their wrong motives.
Mungu hawapi watoto wake kwa sababu wanaomba kujaza nia zao mbaya.
And when lust has conceived, it gives birth to sin, and when sin is accomplished, it brings forth death.
Na wakati tamaa imekuwa inazaa dhambi, dhambi kishakomaa inaleta mauti.
But God does not give because asking without lust is the way of death.
Na Mungu hatakupa kwa sababu unaomba kwa tamaa, na tamaa ni njia ya mauti. Ndio maana kila wakati nawaambia muondoe kila aina ya uovu na muingie rohoni.
That is why I always tell you to cast off all evil and come into spirit. If you come into spirit and your soul is prosperous, everything will go well with you and you'll be healthy.
Ukiingia rohoni na nafsi yako ifanikiwe, utafanikiwa kwa yote na utakuwa na afya.
But then does this mean you cannot receive blessings before you come into spirit?
Lakini hiyo inamaanisha kwamba hauwezi kupokea baraka kabla uingie rohoni?
Not at all.
Hapana.
Although you are at the first, second, or the third level of faith, if you long for the Spirit and are going into spirit, God gives you blessings.
Hata kama uko kwenye ngazi ya kwanza, ya pili na ya tatu ya imani, ukawa unatamani sana ngazi ya roho na ujaribu kuingia pale, Mungu atakupa baraka, atakupa nguvu ya kuingia rohoni pamoja na baraka.
He gives you strength to go into spirit along with blessings. If you go into spirit, blessings will be given very quickly.
Ukaingia rohoni, baraka zitakuja kwa haraka.
If you go into the whole spirit, the blessings will be even quicker and greater.
Ukaingia roho kamili, baraka itakuja kwa haraka zaidi na tena kubwa. Ukiwa na imani, utatumikishaje pesa zako baada ya kubarikiwa kifedha?
If you have faith, how will you spend your money after you receive financial blessings? You will not indulge in luxury, but help the orphans and widows, do missionary work, and build churches.
Hautajiingiza katika anasa, lakini utasaidia mayatima na wajane na kufanya kazi za kimishonari na kujenga hata makanisa.
You will use it for saving souls.
Utaitumikisha kuokoa nafsi, na utaweza kumtukuza Bwana Mungu kwa kupokea baraka hizi, na utatoa zaidi mbele za Mungu ndio kwamba ubarikiwe zaidi.
You can give glory to God by receiving blessings, and you can offer back to God the blessings you received, so you can store more rewards in the kingdom of heaven.
Na hivyo basi utakuwa unajiwekea thawabu mingi katika ufalme wa Mungu.
Hallelujah, the Almighty God of love. Lay your hand on all your children, on all GCN viewers who receive this prayer on television.
안수하여 주옵소서. 시공간을 초월하여 전 세계 어느 곳에 있든지 이 시간 믿음으로 기도받는 모든 시청자들 위해 친히 안수하여 주시옵소서.
Lay your hand and manifest your work that transcends time and space on every viewer who receives this prayer in faith in every corner of the world.
믿어지는 믿음을 주옵시고 모든 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵소서.
Give each of them the faith by which they can believe, and drive out all the power of negative thoughts and doubts.
모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Drive out all trials and sufferings.
머리 끝에서 발끝까지 오장육부 뼈 마디마디 온몸의 신경과 조직과 세포에 이르기까지 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 주님의 보혈로 씻어 주옵소서.
Scorch by the fire of the Holy Spirit, and cleanse with the blood of our Lord from head to toe, the five viscera and the six entrails, each joint, and all nerves, tissues, and cells.
창조의 최상의 권능으로 역사하여 주옵소서.
Manifest the most high part of creation.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 모든 질병 균 연약함아 물러가라.
I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, all diseases, bacteria, and weaknesses go away.
모든 유행성 질병 균들아 물러가라.
All contagious diseases go away.
모든 불치 난치 병들과 풍토병 신종 질병들도 성령의 불로 태움받고 깨끗하고 강건함을 받을지어다.
All terminal diseases, endemic diseases, and newly discovered diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit. Be cleansed, be strengthened.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 신장병, 폐병, 위장병, 각종 부인병, 고혈압, 저혈압, 당뇨, 피부병, 모든 염증도 깨끗함을 받을지어다.
Let there be healing of gastric cancer, lung cancer, uterine cancer, intestinal cancer, and skin cancer, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, heart diseases, lung diseases, all kinds of women's diseases, hypertension, hypotension, diabetes, skin diseases, and inflammation. May polio, paralysis, arthritis, and herniated disc be healed and made perfect.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전함을 입으며 요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증 사라질지어다.
May the pain from lumbago, headache, and neuralgia disappear. May all after effects from a variety of accidents be cleansed and made perfect.
각종 사고의 후유증도 깨끗하고 온전함을 받으라.
May cold, flu, fatigue from sickness, and thyroid diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit and be cleansed.
감기, 몸살, 독감, 갑상선 질환도 성령의 불로 태움받고 깨끗함을 받을지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, nervous breakdown, and all kinds of mental diseases go away.
마음에서 어둠이 물러가고 기쁨과 평안이 임할지어다.
May all darkness be driven away, and let there be joy and peace in their hearts.
아버지 하나님, 창조의 최상의 권능으로 역사하사 연약한 것마다 온전케 하여 주시옵소서.
Father God, by the most high power of creation, may all that is weak be made perfect and whole again.
모든 마비된 것도 풀어지고 앉은뱅이는 걷고 뛸지어다.
May all that is paralyzed become loosened, and may the crippled walk and jump.
잘 안 보이는 눈은 잘 보이라.
May the dimmed eyesight be brightened.
잘 안 들리는 귀는 잘 들릴지어다.
May those with troubled hearing hear well. May the blind receive sight.
소경은 눈을 뜨며 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
May the deaf come to hear. May the mute begin to speak.
잉태하지 못하는 자에게 잉태의 축복을 주시고 부러진 뼈도 붙여주시며 화상 입은 것도 온전케 하여 주옵소서.
Father, bless those who are unable to conceive. Rejoin broken bones, and make perfect and whole all burned parts of the body.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물에 중독된 것도 성령의 불로 태워 깨끗게 하여 주옵소서.
Cleanse by the fire of the Holy Spirit those who suffer from addiction of narcotics, drugs, toxicants, and poison.
죽은 자가 살아나며 죽은 신경과 세포가 살아나게 하옵소서.
May the dead and dead nerves and cells revive.
모든 어둠이 물러가며 모든 악귀도 나가게 하여 주시옵소서.
May all darkness be forced away, and may all evil spirits be driven out. I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, and the ruler of the kingdom of the air, go away.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들 물러가라. 그의 사자들도 물러갈지어다.
May all their messengers be also driven out.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
May all the power of darkness, evil and wicked spirits, dishonest and crafty spirits, estranging and deceiving spirits be driven out.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
May all chains of injustice be loosened, darkness go away, may the light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 영육간에 강건케 축복하여 주시옵소서.
Father God, strengthen their spirits as well as their flesh. Give them the strength to call out to you.
부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Give them the strength to throw away their sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 마음의 소원에 응답하시고 간구와 기도에도 응답하여 주옵소서.
As each of their soul gets along well, may all in life go well with them, answer the desires of their hearts, imploration and prayer.
믿음, 소망, 사랑이 더하게 하시며 가정의 복음화도 이루어 주옵소서.
Add faith, hope, and love, and may their families also come to hear and believe in the good news.
모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from accidents and disasters, and bless them to lead prosperous lives without hindrance.
성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정터 사업터를 지켜 주시옵소서.
Protect all God's children at home, work, and business with the fiery wall of the Holy Spirit and the eyes of the Lord that are like blazing fire.
들어와도 나가도 복받으며 꾸어줄지언정 꾸지 않는 축복을 주옵소서.
Bless them whether they come in or go out, and bless them to lend to many people but borrow from no one.
지혜와 명철을 주시고 성령의 감동감화 충만함을 입게 하옵소서.
Give them wisdom and understanding, and allow them to be filled with the Holy Spirit. Give all ministers and workers of the Lord the ability to carry out the tasks you have given them.
모든 주의 종들과 일꾼들에게 능력 주셔서 사명 감당 잘하게 하시고 교회마다 크게 부흥하는 역사가 일어나게 하여 주옵소서.
May there also be great revival at each church.
하나님의 자녀들이 먹으나 입으나 마시나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 하여 주시옵소서.
Lead your children so that they may give glory to you, whether they eat or drink or whatever they do in life.
나는 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주시옵소서.
Manifest your work so that their lips may testify, I have met him, I have experienced God, I have received his answers, and I have received God's blessing.
아버지 하나님, 감사합니다.
Father God, I thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
May you alone receive all the glory. I pray in the name of our Lord Jesus Christ.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로
Amen.